Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna nguvu, hakuna nguvu wala haijawahi tokea wala haitakuja inayoweza kukudhuru. Haleluya, haleluya! Hayo ndiyo mamlaka tulionayo, na ndiyo Yesu alipokuja. Haya ndiyo mamlaka ambayo Adamu alipewa, akanyang'anywa na Shetani kwa uzembe wake, kwa kumtii alichomwagiza. Leo tunarejeshewa. Bwana asifiwe. Na mwanzilishi wa hiyo alikuja Yesu akasema katika ile Marko 1:15, huu ndio wakati, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Au kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu umefika, lakini unahitaji mtu mwenye imani. Anasema tubuni, hilo ni la kwanza. Tubu manake geuka. Kama ulikuwa unaabudu mizimu, geuka. Kama ulikuwa unaabudu miungu, geuka. Kama ulikuwa unaabudu dini yako, geuka. Iamini Injili. Imani. Injili ni uweza. Kuna nguvu, kuna maneno yamesemwa hapa. Unachotakiwa ni kuamini. Bartimayo aliposikia kwamba Yesu anapita, ina maana aliwahi sikia habari za Yesu, aliwahi sikia mambo ya Yesu, akaanza kupiga kelele, mwana wa Daudi unirehemu. Alijua Yesu amejaa rehema, Yesu ana huruma. Nasema haijalishi kelele nyingi, yeye akapiga kelele ya kwake. Mungu tunamtafuta kibinafsi, usifikiri ni kigrupu. Wewe binafsi unapomtafuta Mungu kwa bidii utamuona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alisimamisha msafara kwa ajili ya mtu mmoja. Mungu anahitaji imani. Imani yako ndio itakuconnect na hizi nguvu tunazosimulia mahali hapa. Bwana asifiwe. Leo Mungu amenisukuma sana kusema na wewe juu ya kuutoa mwili wako. Bwana asifiwe. Ibada inanoga unapotoa mwili kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusingeikuta miili hapa, tusingefanya ibada. Lakini Mungu akubariki kwa kuleta mwili wako hapa. Unatufanya tuimbe pamoja. Nikiimba unaitikia. Nikitamka kitu na wewe unasema amen. Sasa ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza unaongozwa na shetani na malaika zake na majini na mapepo. Lakini ulimwengu wa nuru ambao ndio una nguvu, ambao ndio umefanya vyote, unaongozwa na Baba yetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa huku duniani kuna pande hizo mbili. Ili mtu hizi falme zifanye kazi hapa duniani zinataka mwili. Sema mwili. Huo mwili wako huo ni wa thamani sana hapa duniani. Ni wa thamani sana. Ndio maana majini yako kinyume cha sheria. Hata malaika hawajionyeshi onyeshi hapa. Maana akitokeza mmoja hapa tutachanganyikiwa. Ndio maana tunasema majeshi ya malaika yapo, wapo, lakini kiuhalali hapa duniani lazima waingie kwenye mwili. Hebu jiangalie mwili wako, jitikise tu namna hii. Sema mimi ni wa muhimu hapa duniani. Lakini utawala upo kwenye ulimwengu wa roho. Hata wewe vile vile ni roho. Unajua Mungu aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuumba kama yeye. Si unasikia kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Hata wewe hivyo hivyo una utatu wako, una nafsi, unakaa ndani ya mwili na wewe ni roho. Bwana asifiwe. Kinachokupa Kukaa duniani huo mwili na nafsi, lakini original yako wewe ni roho. Na ndio maana tukienda kuzika tunasema tupeleke mwili wa marehemu, si ndio? Huyo marehemu mwenyewe yuko wapi? Ameenda wapi? Tunadili na nini? Na mwili. Kwa hiyo mwili ni wa hapa duniani, lakini ni wa muhimu sana hapa duniani sana. Falme katika ulimwengu wa roho zinapambana. Kila ufalme unataka utumie huo mwili wako. Sasa ukilijua hilo, wewe ndio mwenye maamuzi. Ufalme gani unitumie? Ufalme gani unitumie? Na ufalme wa shetani tunajua kabisa ukikutumia mwisho wake ni jehanamu. Lakini ufalme wa Mungu ukikutumia mwisho wake ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mwenye maamuzi nani autumie huo mwili? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo usije ukasema tu nilijisikia, nilipitiwa. Nani alikupitia? Usikiage watu wanasema nilipitiwa. Akikwambia nilipitiwa, mwambie nani alikupitia? Umekuwa na mazoea na nani ambaye saa ya kuomba anakupitia? Hey. Saa ya kwenda kwenye ibada anakupitia. Nilipitiwa tu nikajikuta, ukajikuta. Leo tutaondoa hizo roho zinazokupitia pitia na tutawaambia mwili sasa huo unapitiwa na Roho Mtakatifu. Natamani jitu liseme nilipitiwa tu nikajikuta saa 10 niko ndani ya kanisa napiga maombi. Haleluya. Nilipitiwa nikakuta nimeamka naendelea kumwabudu Mungu wangu. Nilipitiwa nikajikuta ninaenda kwa mtu kushuhudia habari njema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna falme mbili katika ulimwengu huu tulio nao. Lakini Mungu anasema kitu kwa ajili ya huo mwili wako. Tuangalie Warumi 12 mstari wa pili. Tuanzie wa kwanza. Anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana asifiwe. Kumbe kuna ibada feki. Kama mwili wako unafanya ya shetani, alafu uko kwenye ibada una mwabudu Mungu tena, bado hiyo ibada haina maana. Natamani tuwe na ibada zenye maana sasa, ibada ambazo miili yetu tumeitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Anawasihi, kumbe ni hiari yako wewe, hulazimishwi kumwabudu Mungu wako. Anasema kwa huruma zake Mungu, Mungu ameturehemu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake ya kuishi. Dunia ina namna yake ya kutatua matatizo. Dunia ina namna yake ya kufanya mambo yake. Lakini sisi namna yetu iko tofauti. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ndio namna ya kutoa mwili wako. Ujue mapenzi ya Mungu. Ujue Mungu anapenda kitu gani. Ujue Mungu anapenda nini katika maisha yako. Kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukitafuta kwa bidii katika maisha yako ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuyajua mapenzi ya Mungu. Asili yetu au chanzo chetu kimesababisha tutoke kwenye mapenzi ya Mungu. Tusiyajue mapenzi ya Mungu. Tuishi. Adui wetu namba moja ni huo mwili wako wenyewe. Huo mwili wako ndio adui yako. Unakulazimisha ufanye mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Huo mwili wako umerithi vitu kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa mababu zako. Huko kuna vitu vimeingia mwilini mwako. Kuna vitabia unavyo ndani yako.
Lakini umevirithi kutoka kwenye ukoo wako. Vingine umevichukua kutokana na tabia za mazingira yako uliopo. Ndio maana leo tutakwenda kuviombea vitovu vyetu. Sema kitovu. Kitovu. Safi sana watoto. Na watoto nimeleta zawadi zenu. Kuna vitabu vile, sijui viko sehemu gani. Kila mtoto atapata kitabu chake. Kuna mama mmoja akasema watoto wa Dodoma mtawapa zawadi za vitabu. Mpo watoto? Haleluya. Mwalimu wenu atachukua hivyo vitabu kwa ajili ya kuwagawia. Kila mtu apate cha kwake. Nimewaona mko sharp sana. Soma Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu apate mic. Namuona yupo Angel hapa. Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi.
Ezekieli 16 mstari wa 4.
Ezekieli 16:4 inasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Sawa sawa. Hapo tunaambiwa original ya kuzaliwa kwa Yerusalemu, ya kwamba kitovu hakikukatwa. Kulikuwa na muunganiko fulani kati ya Yerusalemu na, yani ili mji huu Yerusalemu ni mji. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa kitovu chake hakikukatwa. Ni mji uko mpaka leo pale Israeli. Lakini katika ulimwengu wa roho ni kitu hai. Dodoma ni mji, ni kitovu cha Tanzania. Si ndio katikati ya Tanzania jamani? Kuna mambo ambayo, kuna mmoja akaniambia, hivi Nyerere alifikiria nini? Aliwaza nini mpaka kusema Dodoma iwe makao makuu? Hapo ametembea, vumbi zimempiga, jua limemkanga. Anasema hivi Nyerere aliwaza nini? Akiangalia mji wote umepauka. Yaani anaongea kwa uchungu kweli. Mimi nikwambie, haijalishi ni nani amekuzaa, haijalishi umezaliwa kwenye familia gani. Wengine wamezaliwa kwenye familia za waganga wa kienyeji. Hukuchagua kuzaliwa pale. Usianze kulaani baba zako, usianze kulaani mababu zako kwamba maisha haya yote haya yamesababishwa na. Na kuna wengine wanasema ni sababu ya Adamu tu, hizi shida zote tusingekuwa nazo. Adamu alilikoroga. Hivi Adamu aliwaza nini? Si angemwambia we mwanamke ondoka na hilo tunda. Yaani unakuta mtu ameng'ang'ana analaumu kwa ajili ya watu waliopita. Ni kweli kuna vitu tumevirithi leo ni kutoka kwa wazazi wetu. Kuna maisha unayaishi leo ni kwa sababu waliolikoroga wameshakufa. Wewe unaendelea kusota. Usiendelee kuumiza kichwa kwa ajili ya hao. Hata miji tunayoishi kuna asili ambazo zilikuwepo. Maisha yetu yamekuwa magumu sana kwa sababu mababu zetu walipokuwa wanatambika walikuwa wanazikabidhi nchi kwa miungu. Mungu anayeheshimu sana maagano. Kama hii Dodoma imekabidhiwa kwa miungu ya Kigogo, mimi nakwambia mtasota sana hapa. Kutoboa itakuwa ngumu.
Kanisa mtapiga kelele, mtasema jamani, leteni wote wenye mapepo. Unakuta wanakuambia tu mswano, wanaangalia tu, wanaondoka. Piga miungu yao kwanza, sambaratisha hiyo miungu yao, alafu waje kwa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna mambo yalikuwa yanasumbua pale Yerusalemu, akasema kumbuka historia, na wewe penda kujua historia ya ukoo wenu, wakusimulie wazee, wakwambie enzi zetu, sio kujisifia sifia, mimi natoka ukoo wa kichifu. Unaelewa machifu walikuwa wanafanya nini? Wanyakyusa anasema Wanyafyale. Walikuwa wanafanya madudu gani kule? Ndio maana leo unapigika, ukifanya biashara inagoma hivi na hivi, umewaasi. Walikuwa na miungu yao. Kwa hiyo ni lazima ukumbuke historia ya kwenu, alafu umjue huyu Mungu uliyemwamini ya kwamba ni Mungu wa miungu. Vunja maagano ambayo yalifanyika huko nyuma, vunja zile roho zinazokufuatilia. Wengine wanaota ndoto mara kwa mara, yuko kijijini, yuko kijijini. Wewe unafikiri ni kwa nini? Wangapi wameota ndoto yuko kijijini kwao kule? Wanyoshe mikono. Kumbe tupo wengi. Unaota huko kijijini kabisa, lakini huko town, lakini ndoto zinakurudisha kijijini. Kuna jambo la kushughulikia. Wengine ndio wanasema, hey, naona bibi yangu amenikumbuka. Amekukumbuka? Wewe jipeleke uone. Alafu wengine watu waliokufa wanawatokezea. Baba ameniambia leo nenda mahali fulani. Baba amekwambia na alikufa, anakuelekeza. Ndugu, unaelekea kwenye roho ya mauti. Kama hujafa wewe, biashara yako itakufa. Hizi ndio akili nawapa. Bwana asifiwe. Mungu anaongea sana kupitia ndoto, na mambo mengi anayafunua kupitia ndoto. Ni vizuri sana ndoto zinapokuja ujue tafsiri zake, na Mungu anaweza kukupa tafsiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiseme tu ilikuwa ni ndoto tu, unadharau. Itakuja ya kutokee mambo mazito, lakini taarifa umezipata. Siwe kama wale wasema, yani mimi nikiotaga kinatokea kweli. Mtu nikiota amekufa na anakufa kweli. Yeye anafikiri masifa. Ni mzembe wewe. Umepewa picha mapema ili ishughulikiwe yule mtu asife. Eti hiki niliona kabisa. Vurugu zinazoendelea hapa kanisa niliziona kabisa. So what? Uliona ukafanya nini? Mungu amekuamini, ndio maana amekufunulia hicho kitu. Alafu wale wanaosemaga yani mimi ndio wala ndoto siotaki. Wengine wanasema nikiota nasahau. Acheni ujinga. Yoeli 2 mstari wa 25 kushuka chini anasema hivi, itakuwa nyakati za mwisho. Haleluya. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono, wanaume kwa wanawake watatabiri. Siku gani? Za mwisho. Sasa usiseme mimi sioti ndoto, sio mzee, ni kwa wazee. Pale alikuwa anasema tu, yani makundi kwa makundi hivi vitu vitaanza kutokea kwenye nyakati za mwisho. Haleluya. Wakati mwingine tu unatembea unakuta picha ya mtu imekuja, au unakwenda unakuta ghafla unakuta kuna jambo linakuja. Usikurupukie tu kufanya biashara kwa sababu fulani anafanya na wewe uende. Mungu atakupa wewe ni nani hapa duniani. Umeletwa kufanya nini? Wengi tunafanya shughuli kwa kuiga watu wengine, ndio maana hatufanikiwi. Umemwona huyu anafanya hiki na wewe unaenda kufanya hii. Huyu kajumua mzigo huu na wewe unaenda kuukusanya huo huo. Tutulie wana wa Mungu, tukitaka kutoboa hapa Dodoma ni lazima tusikie mbingu zinasemaje. Haleluya.
Amina.
Pata maono kutoka kwa Mungu, atakuona wewe sio wa kawaida. Tumpate wapi mtu kama huyu? Walisumbuliwa dunia nzima, wanahangaika. Enzi zile Misri ndio ilikuwa inatawala dunia. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye akili za namna hii? Wakamkuta mmoja tu, Yusufu. Nasema watu wanakutafuta, ofisi zinakutafuta, lakini we mwenyewe unatumia akili yako, unatumia ujanja ujanja. Msikilize Mungu.
Sikia sauti ya Mungu. Jitoe kwenye vitu vyako vya ukoo, jiunganishe. Ndio maana kuokoka kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Yule wa zamani sio wewe, sasa wewe ni mtu mwingine. Ukiokoka, chaneli zako ni mbinguni. Mambo yako muulize Mungu, ushauri upate kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie tu, huo mwili asili yake, kumbe kile kitovu, katoto kakiwa tumboni, kitovu chake kinaunganishwa na mama. Kwa hiyo chakula, hewa zote kanazipata kutoka kwa mama. Sasa na katika ulimwengu wa roho, kitovu huwa nacho kinaachilia maroho. Kama bibi yako alikuwa ni mchawi, na uchawi unaingia kwako. Nakuta ni katoto lakini katata katata kameshapewa mikoba, kanatisha tisha tu. Lakini ni nini? Kalianza wapi? Kalijifunzia wapi? Zimekuja. Na hata mambo ya kiroho vile vile yanakufuatilia hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa kwenye Ezekieli 16 anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Yerusalemu ni mji wa Mungu, si ndio? Lakini kwa nini una machukizo? Kwa nini upo kanisani lakini kuna vitabia? Hapana, sio vya kiholiness. Kuna vitabia vyako hapana. Pamoja na kwamba unaimba vizuri, lakini kuna vitabia vimekukomalia tu, havitaki kukuachia. Kauzinzi kamebanana na wewe. Jamaa yangu mmoja pale kanisani anasema, yaani nikiwaona wadada wanaimba anacheza kanisani, inabidi niiname. Alafu mate anajaa mdomoni. Yupo kanisani na ameokoka. Unateseka nini? Leo tunakwenda kukata vitovu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna roho zinawafuatilia watu wapo kanisani, wengine mpaka ni watumishi, lakini kuna kadhambi kamekung'ang'ania tu, kamekukomalia. Nakwambia leo tunaving'oa. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani na Mwamori. Alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Yerusalemu, Mhiti na Mwamori wametoka wapi? Kumbuka Joshua anapoambiwa ingia kwenye ule mji wa Kanaani, aliyakuta mataifa mbalimbali. Bwana asifiwe. Akaambiwa ayaue, ayateketeze ili amiliki. Lakini akaambiwa hayatakufa yote kwa siku moja, yataondoka hatua kwa hatua. Ndivyo inavyokuwa mtu akiokoka. Usije ukafikiri ukiokoka na uzinzi kap umetoweka. Ukiokoka na ile kiu ya bia kap imetoweka. Ukiokoka yale maneno mabaya, matusi yote yanakatika ghafla. Kuna namna ya kufanywa upya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna hatua inaitwa kukombolewa. Kuokoka ni mara moja tu, sharp, ukisema Baba, Baba, nimekuja, nimekuja, nakupokea, nakupokea, uwe Bwana, uwe Bwana. Na yani sharp, umeshaokoka. Lakini kuukulia wokovu ni process, ni hatua. Hapo ndipo wengi wanakwama. Akishajiona na kipaji cha kuimba, basi anajua basi na mengine amekwisha. Mbona mimi ndio soloisti? Mbona mimi ndio ananitegemea? Akishakuta anajua kuongea vizuri tayari, akapata na uzee wa kanisa, akapata na uchungaji, anaona a a. Akikasirika anasema ni hasira za Roho Mtakatifu, kumbe ni hasira za kigogo. Ndugu, tusisumbuane, lazima tufanywe upya. Haleluya.
Amina.
Ujione kabisa wewe ni dhaifu, ujione kwamba haya matatizo na babu yangu alikuwaga hivi hivi, lazima nitoke, nifanywe upya, niwe kama Mungu anavyotaka niwe. Tugeuzwe upya, nafsi zetu zigeuzwe upya, maamuzi yetu yawe tofauti. Usije ukakaa kanisani kwa sababu Mungu anakutumia ukafikiri basi yamekwisha.
Kumbuka mbinguni anasema sasa tulitoa pepo, tulikuwa tunaimba sana, tulienda kuhubiri na mahali fulani, anasema kaa kushoto, sikujui, hukuyafanya mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu anachotaka uyafanye mapenzi yake. Ukija kanisani, cha kwanza usiseme mchungaji anapenda nini, watu wa kanisa hili wanapenda nini. Angalia Mungu anapenda nini, na kile Mungu anachokipenda utakisoma kwenye Biblia, na kile Mungu anachokichukia utakisoma kwenye kitabu hiki. Anasema mambo saba nachukia: ulimi wa uongo, macho ya kiburi, sijui nini na nini. Utavikuta vyote humu kwenye Biblia. Vitu Mungu anavichukia na wewe vichukie sana, vitu Mungu anavipenda na wewe vipende sana. Utamuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Haleluya! Ukiokoka kuna mambo yanakufuatilia, kuna vitabia vinakufuatilia. Unaweza ukakuta tabia fulani ziko kwenye ukoo wenu, hata kuna magonjwa yanakufuatilia. Ndio maana unaenda hospitali wanakuambia kwenye ukoo wenu kuna watu waliugua wana pressure. Si unaanza kweli na shangazi alikuwa nao, ambie mi ule ukoo nilishatengwa. Mi sio ukoo wa Masika mimi. Wewe tusumbuane. Mi ni ukoo wa Yesu, naitwa Asajile Yesu. Ndio jina langu. We na mapresha anifuatilie, na makansa anifuatilie. Ni ya kwao. Mimi nimezaliwa mara ya pili, ni kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Amina.
Mimi ni mtu mpya.
Amina.
Ikifika saa ya kujitambulisha kwenye ufalme, lazima ujijue wewe ni nani. Sio eti ya kweli, hili ndio tatizo la ukoo wetu, umeumizwa. Shetani atasema yes, na mizimu ambayo iliconnect ukoo nayo inasema sawa, halijielewi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa mara ya pili. Wewe sio mtu wa kawaida. Kama iliwatesa wale ni wale, lakini mimi ni wa tofauti, ni mwingine. Kama ukoo wetu mzima ni maskini, mimi ni mwingine. I say. Gideoni alijaribu kujitetea akasema sisi ni maskini, ni watu wa chini sana. Hata vinga, akasema wewe ni shujaa. Haleluya.
Amina.
Wewe ni wa tofauti. Mungu ana mpango na wewe tofauti. Usijilinganishe na vingine vya ukoo wako. Ni kweli vinakung'ang'ania, vinakukomalia, na wewe komaa. Anasema iweni hodari katika uweza wa Mungu. Mungu anahitaji watu wenye bidii. Hii hali lazima iniondoke, hii tabia lazima itoke, hii hali hapana, haya sio maisha yangu. Mungu amesema hivi, neno lake linasema hivi. Yaani ndio kubadilishwa upya, ndio kutoka kwenye ule uzamani kuingia kwenye maisha mengine. Nasema Bwana, hapana. Ni kweli alimtesa baba yangu na babu yangu na ukoo mzima, lakini wale wanaompenda Mungu iko rehema. Mungu anapiga mpaka kizazi cha nne. Kuna matabia tabia yanakuja tu. Nilikuwa namwombea dada mmoja alikuwa na hiyo wanaita sijui bawasiri. Bawasiri. Wakati nakemea lile pepo likasema, wewe tangu bibi yake aliweka agano na sisi kwamba tumsaidie kwenye mambo yake, alafu ukoo mzima lazima wawe na bawasiri. Kwa hiyo kila anayezaliwa anakuta kuna vitu vinaota huko nyuma. Kila anayezaliwa mavidonda yanatokea. Sasa akasema hapana, huyu tuna uhalali naye. Ambia hapa ameokoka, yuko ndani ya Yesu. Lazima ukome wewe jini bawasiri. Yamepewa tu majina na madokta, eti high blood pressure, BP, sijui nini. Madokta hawajui mapepo. Sisi tunasema pepo ugonjwa wa moyo, sijui pepo pneumonia, pepo. Siku moja dokta mmoja akaja pale kanisani, amekuja na mke wake, anasema mke wangu ana heart complications sijui nini na nini. Nikamwambia paki gari lako hapo. Nikasema. Akasema kuna saa amekuja mama watu kajinyosha hivi kwenye gari, gari kali. Amesema sasa hii tumepeleka juu Jakaya, tumepeleka huku sijui Benjamini. Kwa nini mahospitali ni majina ya marais? Haya bwana, sijui kule hapa Dodoma ni okay, na kule ni Amezunguka kote kwa marais wote hapa. Nikamwambia sasa umekuja hapa. Nikamwambia mzee, hii ni pepo. What? Akachange sura. Yaani mke wangu ana pepo? Hapana, ni issue za ugonjwa wa moyo. Nilipoona anielewe, nikasema samahani dokta. Hapa sisi magonjwa yote tunajua mwanzilishi wake ni shetani. Na shetani wadogo zake wanaitwa mapepo. We dokta sawa, una lugha yako, lakini sisi hapa ma spiritual doctor tunasema mapepo.
Amina.
Unisamee kwa lugha hiyo, sio kwamba nimekudharau. Nikasema sasa nina vipimo hapa. Nikachukua kidole. Nikamwambia kwanza umeokoka? Kwanza kuokoka ni nini? Ninayo dini, ninaenda kanisani, ninampenda Mungu, kuokoka ni nini? Nikasema ngoma nyingine hizi. Ndio maana Yesu ilimgharimu kuongea na Nikodemo. Anambia Niki, wewe ni profesa, uzaliwa mara ya pili. Anasema what? Yaani mimi reproduction nimesomea. Nipinde mgongo wangu niingie tena tumboni kwa mama au nizaliwe mara ya pili? Jesus, you are kidding. Akamwambia profesa, hujui issue hizi ni za rohoni. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Sisi watu wa rohoni tunajua sana. Sasa wasije wakakwambia wa duniani hapo na panic. Eti huu ugonjwa utakuua. Naona nasema kweli ndakufa. Sisi wa rohoni nasema sitakufa, nitaishi. Nami nitasimulia matendo ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Umezeeka, unaona ni kama kamwili kanaishia ishia. Unamwambia nitie nguvu Baba. Sio ili nitie nguvu niponye ili niwaelezee kizazi kingine uweza wako. Wazee mpo? Kwenye maombi yako ukiona mgongo unauma, sema nitie nguvu Baba. Kuna wajukuu sijawaeleza kile Mungu alichonifanyia mwaka 73. Haleluya. Mimi nakwambia utapona siku hiyo hiyo.
Amina.
Lakini mambo ya kusema jamani mgongo nakufa, jamani nakufa, na walaani mtoto wangu ambaye hajanitumia 100 na utamalizwa. Tunabaki duniani kueleza, wasema aka kazee aka kana laani laani sana, hebu kamalizwe chapo. Ujue jinsi ya kumuomba Mungu. Kwa nini ubaki duniani? Aha, nitie nguvu Baba, niwaeleze kizazi kingine uwezo wako. Sema yes, hizi pointi tunazielewa. Roho ya uzima inarudi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tufanye upya nia zetu, tunavyowaza, tunavyofikiri. Yule dokta alipomleta mke wake pale, nikaanza kumweleza habari za kuokoka. Nikamwambia kuokoka ni unaweza ukawa kwenye dini lakini unafanya mambo yako. Nikasema ni tukicheki labda friji yako saizi, unaweza ukaenda kanisani ukirudi unakuta si wale wakina kunywa kidogo bora usilewe. Nikasema sasa vile vitu Biblia inavikataza. Nikaanza kuongea naye, akasema sasa nimekuelewa. Okay. Nikamwambia uko tayari kuokoka? Na mimi simuombei mtu mpaka aokoke kwanza. Sije tukatoa hapo yaje mara 7 sasa. Tutakuwa tumefanya nini? Si tumetwanga maji kwenye kinu. Aokoke kwanza, Yesu aingie ndani yake. Asema hapo kama kuokoka ndio hivyo, twende. Ehe, baba yetu, baba yetu. Ehe, ehe. Basi akaokoka pale na mke wake. Baadaye nikamwambia sasa zoezi jingine, spiritual doctor inaingia kazini. Akasema sema asante, asante. Na niangalia tu. Kana mwanamke. Tunaendelea, nimemshika hapa kichwani. Akuta anaanza kujinyonga kama nyoka. Mume wake akaanza naangalia. Nikasema ndio hii ndio heart complication. Hii tuko rohoni sasa hivi. Jamaa linazunguka tu ta ta ta. Nikamwambia tulia tu baba, uone sasa rohoni tunapokwendaga. Akajizungusha, akaanza kujiongelesha. Nikamwambia we nani? Sasa yeye anasubiri ataje jina lake, anakuta Mimi nyoka. He? Mke wangu ni nyoka. Ametulia tu dokta. Anaangalia. Sasa mimi nyoka. Sasa nyoka uliingiaje kwa huyu? Yupo jirani yake pale, mchungaji. Jirani yake mchungaji, ameona maendeleo yao. Akasema anitume mimi humu ili huyu mama asifanye kazi yoyote. Alafu lengo lake tumuue huyu mama. Mnataka mumuue? Kwa nini? Ili mme wake aishi kwa kuteseka akilea mwenyewe watoto. Ndio kilichotuleta kwenye huu mwili. Unajua mwanaume nisikia ameanza kukemea, shindwa shetani. Nikasema yes, hizi ndizo dini tunazitaka. Shindwa shetani. Shindwa shetani. Hey, nikasema kumbe unajua wapo. Shindwa shetani. Shindwa shetani. Basi kama nyoka toka. Ondoka nyoka, hapa sio mahali pako. Kwa jina la Yesu. Anza mama kakurupuka kakurupuka sharp. Nyoka kaondoka, nikaona niko wapi?
Amina.
Niko wapi?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema kuokoka raha. Kuokoka raha.
Kuokoka raha.
Hii ndio kazi tulioitiwa watu tuliookoka. Nilifurahi sana jana akaanguka mtu, nikaona vijana wananiambia haya haya jamani, dili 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 iko huko nje. Haleluya. Mchungaji, dili sio kujenga tu nyumba. Anambia vijana dili zingine ziko hapa hapa. Haleluya, watakuja. Sio umeona watu wanavyogaragazwa huko? Sasa hivi akipigwa jina cha twende Dodoma Worship Center. Kuna kitu tuliiona pale. Saa hizi wanawachungulia tu kwa mbali, lakini kikiumana huko wataletana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji andaa kikosi. Mimi nina timu ya watu sasa hivi tunaelekea kwenye 70. Hao wote 30 niliokuja nayo, yaani wanashughulikia pepo kisawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unda timu hapa ambayo itakuwa na hasira na mapepo, itakuwa na hasira na magonjwa na mateso ya kila aina. Bwana asifiwe. Ndicho kitu Mungu alichotuitia, vilivyoushinda ulimwengu. Sasa ili utumike vizuri ni lazima tumkate huyu Mhiti na Mwamori. Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Yesu ni maji ya uzima, anataka akuoshe kabisa. Ile kubatizwa sawa, umebatizwa kwa maji mengi, tena na kisima nimekiona pale. Sio kwamba ukizamishwa ukitoka basi vitabia vyote vinaondoka. Ile ni ishara tu kuonyesha kwamba maisha utakayoyaishi sasa, matakataka yote lazima yafe. Zile tabia zako za zamani, yale madharau dharau, yale makiburi, ukiambiwa tu kitu unazila, umekunja mdomo wiki zima. Badilika. Sasa hivi uwe na tabia ya kimungu. Mtu akikuudhi sana, piga magoti, anza kumwombea baraka. Ama mume wako amekukorofisha ndani, anza, Baba mbariki, mrehemu tu Bwana, mkomboe, sio yeye. Mke wako amekuudhi, anza kumtamkia mema. Sio wewe nakujua siku hizi umeanza zako, sijui umempata nani huko nje, nenda huko huko, ataenda alafu anze kutuletea maombi hapa. Jua ya kwamba umeokoka, we ni kiumbe kipya, ni tofauti na viumbe vingine vya hapa duniani. Tabia zako ni tofauti. Viumbe vingine vikikwazwa navyo vinafanya kama mbaya iwe mbaya. Hivyo ni viumbe vya hapa duniani, lakini sisi tunaushinda ubaya kwa wema. Haleluya! Ndio maisha tulionayo katika ufalme wa Mungu. Ni maisha tofauti kabisa. Tunaishi kama Yesu alivyosema.
Kama Yesu alivyofanya, anachomwa mikuki huku na huku, anasema usiwahesabie dhambi hii. Wa we, hiyo ilikuwa ni Yesu. Wewe kibinadamu. Nani alikwambia bado tuko kibinadamu? Sasa hivi tuko kiroho. Mnanishangaa? Maisha yetu ni ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho, hamtazitimiza tamaa. Safi kabisa. Mwili unatamani tamani zake. Tumeitwa ili tuje kiroho. Mimi nikwambie, waache watu wanadanganya eti hili ni kanisa la kiroho. Mnawadanganya watu. Hakunaga dini ya kiroho, ila mtu wa kiroho namjua. Haleluya. Mtu wa kiroho namfahamu. Watu wa kiroho wanyoshe mikono. Yes, wapo yule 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 yule. Tutakutambua kwa matendo yako, sio kwa dini yako. Watu wanaweza wawe kwenye dini zinaitwa hizi za kiroho. Liturujia zenu mmezikamata kichwani, ndio tofauti na wenzenu kule. Wenzenu wameziandika kabisa. Sasa ni saa ya sasa, lakini liturujia zetu huku ziko hapa kichwani. Anakupeleka tu pa pa pa, unajua huyu ni mholiness. Lakini tunachotakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Ndani yako Roho Mtakatifu ndio akwambie no, hiki ni kibaya, hii tabia iache. Msikilize Roho Mtakatifu kuliko kingine chochote. Usiseme nilifanya tu kwa sababu wenzangu wote wanafanya. Wenzako wote, wewe ni wa tofauti. Mungu ana mpango na wewe. Ukitaka Mungu akutumie wewe uwe wa tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna connection kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaweza vikakuambukiza. Vinaweza vikawa ni vitu vizuri au ni vitu vibaya. Leo kama kuna vitu vibaya umevirithi kutoka kwenye ukoo wako, tunataka twende tuvisambaratishe. Simama kwa miguu yako.
Amina.
Yerusalemu ilikuwa ni mji mzuri, lakini original yake. Dodoma ni mji mzuri, lakini chanzo chake kinaathiri Tanzania nzima. Nilikuwa naangalia historia ya Dodoma, wanasema Wagogo wenyewe wanaitwa Idodomia. Palikuwa ni mahali panapozamisha vitu, vinazama. Wengine wamekuja Dodoma wanaona ndoa zao zinazama. Na jamaa yangu mmoja alikuja Dodoma anasema, yani mke wangu alikuwa ni mzuri, lakini amefika hapa tukaachana. Wanakuambia yani hapa Dodoma mpaka tembo akipita alikuwa anajikuta anatitia tu, anazama, anaelekea wapi sijui. Wazungu wakasema Dodoma. Walishindwa kuongea Kigogo. Kwa nini? Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna maroho yanazamisha watu hapa. Unakuta watu huko mkoani, bwana, naenda Dodoma bwana. Cheo changu hakipandi, shida ni Dodoma. Dodoma leo ambao wamedidimizwa maofisini kwao, ambao wamekandamizwa na mapepo, wanakwenda kuchomolewa. Tumekuja kuinua Dodoma kutoka kuzamishwa iende kuinuka juu. Ndio asili yake ni kuzamisha watu, lakini tumekuja sisi, yuko aliyeinuliwa juu ili awavute wengine kwake. Haleluya! Moyo wangu usilie tena. Unaye Mungu mkuu sana. Nataka utambue hivyo. Acha kuendelea kukaa na hayo mateso. Mungu uliye naye ni mkuu sana, ulikuwa umjui tu. Badilisha hizo tabia. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, usilie tena. Nimeona mioyo ya watu wengi nalia. Mungu nilipofika mahali hapa akaniambia watu hao wameonewa sana. Ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameniambia, mmeonewa sana. Unaweza ukajiona angalau wewe ndio nafuu, lakini hayo sio maisha yako. Moyo wangu usilie tena. Unaye Mungu mkuu sana. Uambie tu moyo wangu usilie tena. Nageuza mwili wangu, nampa Bwana nafsi yangu. Toeni miili yenu na wasii, toeni miili yenu. Ndio ibada yenye maana. Jesus. Ongea na moyo wako.
Acha kulaumu wazazi wako.
Moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote.
Umeokoka sasa. Mungu
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa.
Yes. Yes, Lord. Hallelujah.
Mwambie moyo wangu usilie tena.
Uambie sasa.
Usilie tena. Moyo wangu,
Yeah.
moyo wangu na
Wewe uliyeokoka, acha machozi. Yeah. Lipo jibu.
Unaye Mungu
Yes. Yes. Yo.
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie. Tatua shida zako, Najua shida zako nitazitatua. Bila Yesu najua shida zako, Najua shida zako nitazitatua. Bila Yesu
Ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu.
Yes.
Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka
Oh.
Tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka
Tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo nimeweka
Hey.
Tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe.
Ningekuwa wapi? Yawe, wewe yote kwangu.
Yahweh.
Yote kwangu
Yawe, ningekuwa wapi? Yawe, wewe ni yote kwangu.
Yote kwangu
Yawe, ningekuwa wapi?
Yote yote kwangu.
Yawe, wewe ni yote kwangu.
Yote kwangu
Yawe, ningekuwa wapi?
Wewe Wewe ni yote kwangu.
Haleluya.
Mwambie Bwana. Mwambie Jehova.
Ningekuwa wapi?
Mwambie El Shaddai. Tana makapoko.
Tunakuhitaji wewe Mfalme.
Tene mekikobokota.
Asante Yesu. Tunakuhitaji Yesu.
Shika kitovu chako, shika kitovu. Shika kitovu chako.
Yote kwangu.
Tene medeni.
Yawe, ningekuwa wapi?
Tene mekikobo. Nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite.
Yote kwangu.
Ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Jitenge na roho za ukoo, jitenge na nguvu za mizimu. Kitovu chako kuna vitu vimekibeba, vitu visivyo vya kimungu, kuna roho zimekushikilia. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Kila mmoja pale ulipo, jiachie mbele za Bwana, achia nguvu za Mungu zikutakase. Takasika, takasika na kutenga na.